Yes, kutokea ndani ya Plus 255 wakati ya mapiano ikizidi kushika kasi, au sio bana? Saundi ya mapiano imekuwa imedominate sana kwa sasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Unaweza ukaona sasa hivi hit single ambazo zinavyofanya vizuri kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki, na izungumzia clubs, umeelewa vizuri, radio, lakini pia kwenye digital platform mbalimbali. Ile bongo piano is like kama imekuwa ni muziki fulani hivi ambao watu wengi wanauzimikia na wanaenda nao sawa. So of course imekuja pia imeswitch mpaka kwa wana hip hop. Sasa hivi tumeshuhudia ngoma ya Fid Q, ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini it is what it is. Fid Q amelipua goma la mapiano akiwa na Chino, au sio, ambayo inaitwa Mbinguni, lakini pia tuliipata ya Chino featuring Fid Q, track inaitwa Kibabe. Unaweza ukaimagine ama ukaona pia kwa namna gani sound hii ya mapiano ilivyochukua nafasi yake ndani ya muziki wa Bongo Flava. Chidi Benz pia, moja kati ya swali ambalo alikutana nalo juzi, Mausha Prasta alimuuliza, wewe ukiwa kama legend wa hip hop unaweza ukaswitch pia ukaifanya amapiano? Chidi Benz alisema kwamba yeye ni mwanamuziki, yeye sio msanii, anaweza akaswitch na akafanya muziki wowote. So hivyo yani, kwa sababu amefanya taarab, amefanya rumba and stuff like that, so anaweza akaswitch pia kama mwanamuziki akafanya aina yoyote ya muziki ambayo inakuja mbele yake. Na mheshimiwa naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA alizungumza pia, nitaamini amapiano imetushinda iwapo kama Fid Q ameifanya. So Fid Q tayari amekwisha ifanya hiyo amapiano, so unaweza ukaona kwa namna gani amapiano imeshindikana Bongo. Umeelewa vizuri. Sasa moja kati ya kitu ambacho kina kiki saini kuhusiana na Shetta, bwana Shetta yeye anasema kwamba kifo cha mapiano kimewadia, au sio? Anakuja kuiua hii sound ya mapiano. Kupitia Insta story Shetta ameandika, nafikiri ni muda wa muziki wa Bongo Flava sasa, kifo cha mapiano kimewadia. Hiyo ni kutokea kwa Shetta, founder pia Mr President wa Sawa Initiative Tanzania. Yeye ameandika hivyo kwamba anakuja kuimaliza mapiano, anakuja kuiteketeza mapiano. Nadhani ni njia gani ambazo Shetta anaweza akazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapiano haizidi kuchukua nafasi ndani ya Bongo, lakini pia wewe mtazamo wako ni upi? Unadhani pia ana huo uwezo wa kufanya hicho ambacho anatarajia kukifanya? Je, kitafanikiwa? Na kama kitafanikiwa kwa asilimia ngapi? So drop your comment, na ile vizuri, tuambie kwenye comment kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa na Shetta, au sio bwana? So it is what it is. Shetta amerudi na amezungumza, anakuja kuipoteza mapiano. Tuambie kwenye comment yako kitu gani ambacho wewe unakifikiria. Mimi naitwa Allen Sniper, hii hapa ni VOTENT. See you next time, but for now I'm out.